Bora, sikiliza hii kwa makini. Tunaambiwa shirika la nyumba la taifa NHC limezindua sera mpya ya mnunuzi mpangaji ambapo inamwezesha mnunuzi wa nyumba kwa nyumba za bei nafuu kulipa kidogo kidogo kila mwezi ndani ya miaka 10 kabla ya kukabidhiwa umiliki rasmi wa nyumba husika. Kupitia sera hiyo ambayo itatekelezwa kwenye mikoa 17 yenye miradi ya nyumba za gharama nafuu, mnunuzi mpangaji atahitajika kulipa malipo ya awali ya asilimia 25 ya thamani ya nyumba anayotarajia kununua na kisha kuendelea na malipo ya kila mwezi kwa miaka 10 ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa sera hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Bwana Nehemia Mchechu amesema nyumba hizo zenye vyumba viwili zinauzwa kwa thamani ya kati ya shilingi milioni 29 na 38, huku nyumba za vyumba vitatu zikiuzwa kati ya shilingi milioni 39 hadi milioni 49.
Sera hii tumesema ijikite sasa kwanza kwenye affordable housing. Kwa hiyo ile miradi ya nyumba za bei nafuu ndio ambayo tutajikita kwanza. Sasa kinachomaanisha ni nini? Ni kwamba watu watatakiwa kutulipa down payment ya asilimia 25, alafu pesa iliyobaki watailipa ndani ya miaka 10. Ukiweza kulipa mapema zaidi ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kwenye hii tutaifanyia criteria nzuri kabisa, kwa sababu tunataka tuwasaidie watu ambao kweli wana deserve, ambao wana uhitaji, sio mtu ambaye ana uwezo wa kipesa au ananunua nyumba yake ya pili alafu ndiye tumsaidie kwenye TP. TP imejilenga kumsaidia mtu ambaye unamuita ni first homeowner, anaenda kununua nyumba yake kwa mara ya kwanza, anataka amiliki nyumba yake, na huyu mtu ndio anaye deserve kuwa kwenye hayo makundi.
Naam, ni gharama hiyo ya nyumba ambazo mpangaji mnunuzi atahitaji kununua kwa hela hiyo ya kulipa taratibu taratibu ndani ya miaka 10. Basi.